Wadada, mnunue crop top, mwache kutufungia mashati kama wachawi. Unakuta kadada kamefunga hivi shati hivi kama kapiganaji kakarate, kako hivi kabisa, kako serious, kamefunga shati. Nunua crop top ndugu yangu, nunua crop top, sio bei, nunua crop top hivi. Sasa wewe ni mpiganaji wa wanajeshi wa Vietnam, wewe ni Mchina, uko kwenye karate unajifunza ngumi, unataka kuwa mwanajeshi ukapambania na nili wa Kenya kule kwenye financial bill. Nunua crop top, funga hivi mashati hivi, sio dili hivi. Mnaharibu nguo hivi, huu ni uharibifu wa nguo. Na ukikaita kanavyogeuka kama vile ka robot. Dada mambo nini? Nunua crop top. We dada, unavyokuwa upo serious kabisa na mshipa wa imani, unakusimama unasema nataka bwana mwenye magari. We ni fundi? Wewe ni nani? We ni traffic? Wewe ni TRA, labda unakata bima za magari za nini nini, mambo ya magari. Au wewe ni fundi wa AC kwenye gari?
God have mercy upon
Aya basi tuseme wewe sio fundi wa AC. Wewe ni fundi wa matairi kwenye gari. Unashughulika na mambo ya engine. Uko serious kabisa ndio nataka bwana mwenye gari. Yaani wewe mwenyewe unajiona kwamba unapenda kulala. Kumbe una mimba. Yaani automatically unasema kwamba mimi napendaga kulala. Kumbe mwenzangu amesha kupligini, pregnant, pregnantilation, pliginu. Unapenda kulala.
Kama unajua tuko na wewe hapa Kenya, usinipigie na imo. Hmm? Unapigia nani na imo ukiwa Kariobangi? Uko Umoja hapa unapigia nani na imo? Don't mix international calls na local content. Mtu una confuse imo ni ya watu wako Saudi Arabia, Qatar, Dubai. Wewe unapigia nani na imo? Tutakosana.
Dada yangu, hizo screenshot za misuko kwenye simu yako zimetosha ukasuke sasa. Unakuta na screenshot nyingi za misuko ya nywele zinatosha, utajaza simu, memory itajaa.
Happy birthday.
Thank you. Nazeeka, I swear.
Na bado.
Nazeeka. Amnioi.
Hebu rudia.
Amnioi.
Una mtu jamani?
Nitoi soko.
Jamani, una mtu?